Ni kitendo. Jumatano ya leo nakala yake limetoka gazeti hili likiandika umeme, sukari, mwendo kasi bado pasua kichwa. Naibu Waziri Mkuu Biteko na Waziri Bashe pamoja na Makonda wafunguka mazito. Habari ipo ukurasa wake wa pili.
Ah.
E bwana, umeme
Sukari.
kila mtu anajua.
Ya, kwenye eneo la umeme na kwenye umeme hapo ndugu zangu, kuna sehemu nilikuwa namsikiliza Paul Makonda.
Paul Makonda.
Ndio.
Ya, kwenye hii mikutano yake ambayo anaifanya maeneo mbalimbali.
Ndio.
Bana, kuna maneno alizungumza kama alinishtua.
Ndio.
Anasemaje?
Eh?
Anasemaje?
Kwanza Makonda kwanza hapendezwi na ile kauli ya Watanzania kwamba mbona wakati wa chuma umeme ulikuwa
Au katiki.
Ndio.
haukatiki. Anaona ni kauli fulani kama si nzuri sana, lakini baadaye akasema huu umeme bana unafanyiwa hujuma na baadhi ya watu.
Ya kichochezi hivi. So,
Tuhuma nzito hizo ujue.
Umeona?
Shutuma nzito sana hizo.
Bana, yani kwamba kuna viongozi humo, kuna namna tu wanafanya
Wananufaika na kukatika kwa umeme.
Huu umeme.
wanaleta vitu vya muda mfupi muda mfupi, vinakaa muda mfupi vimechakaa, umeme unaweza kuleta shida kwamba hizi ni dili za watu hizi.
Yani vipuli.
Kama anavyosema nani Jongo kwamba kuna vipuli fulani vinaletwa.
Sasa hizi ndio tuhuma nzito.
Tuhuma nzito sana.
Nilishtuka kidogo kwa Makonda kuzungumza hili. Inawezekana anafahamu.
Sasa manake hapo ni kama anatusimulia. Yeye ana uwezo wa kusimamia baadhi ya mamlaka kwa sababu yeye anatoka katika chama tawala.
Ndio. Ndio.
Okay.
Na viongozi ziko chini ya chama hicho.
Mamlaka nyingi ziko chini. Ndio.
Alikuwa anaweza pia kwenda kusema huko. Anapokuja kutusimulia sisi tunaona anatuletea taharuki tu. Sasa mimi niseme kitu fulani.
Yeah, okay.
Umeme sasa hivi katika baadhi ya maeneo si unawaka na kuzima kama indicator ya gari, ile gari ya Jongo. Sasa hili swala la umeme bwana, tumeongea kila aina ya neno.
Ndio.
Hakuna neno jipya ambalo mtu unaweza kaongea watu wakakusikiliza na wakakuelewa.
Huwezi kusikilizwa, ni stori za muda mrefu.
Tukubaliane hili swala la umeme, tuache kuzungumza
Liende kama ambavyo linaenda.
Ni wimbo ambao unachosha.
kwamba sasa kabisa
Nicholas unarudia mara 100 hiyo. Mbona ladha inapotea?
kasongi kama expire. Bana, sukari na mwendokasi pia na vyenyewe vimetajwa katika gazeti hili Raia Mwema, muungwana ni kitendo.
Ndio.
Sukari bwana, sasa hivi bwana, sukari imekuwa shubiri,
Sukari.
Kuna watu wameacha kunywa chai.
watu wameacha kunywa chai.
Wengine pia wameongeza kidogo bei.
Yani kwa tulipofika kunywa chai ni anasa.
Ndio kabisa tunakuelekea
Tulipofika kunywa chai ni anasa.
anasa tena kubwa sana na mimi
Bana.
Huo ndio ukweli wenyewe.
alafu imegeuka sasa, kunywa bia sio anasa, kwa sababu
Mambo yamebadilika sana yani.
bia bei rahisi kuliko nani
Kwa sukari.
Kwani Broni kulikuwa na ulazima gani wa wewe kwenda huko?
huku kwenye
Usifanye hivi. Na unaenda kwenye kamnyweso kaka.
unajua nilikuwa naangalia hapa, kuna moja kati ya taarifa nilikutana nayo jana. Ni taarifa ambayo ilikuwa imetolewa juu ya ukamatwaji wa wafanyabiashara zaidi ya 30 nafikiri
Ambao umehodhi sukari.
ambao pia wamekiuka baadhi ya taratibu za uuzaji wa sukari. Sasa nikawa mimi najiuliza kwamba kuendelea kuwakamata hawa tunaweza tukalimaliza tatizo hili au
Hapana, tutaongeza tatizo.
ilikuwa ni 28 wafanyabiashara 28 wakamatwa kwa kuuza sukari kwa bei isiyoelekezi. Kuna rafiki yake mmoja wa Jongo ni mfanyabiashara wa sukari, sitaki kumtaja kwa jina hapa,
Yeah.
Na usimtaje tafadhali.
na huwa anatuma sana salamu ziweze kumfikia Jongo. Hii ni taarifa ambayo ilikuwa imetokea Ruvuma kule.
Naam.
Kuna msako kule Ruvuma unaendelea.
Ndio.
Baada ya serikali kutoa mwongozo wa bei ya sukari nchini, wafanyabiashara 28 walioripotiwa kuuza bidhaa hiyo zaidi ya bei elekezi wamechukuliwa hatua na kwenda kutoa maelezo polisi na baadaye kuachiwa kwa dhamana. Kwa hiyo walichukuliwa tu wakaenda kutoa maelezo, lakini baadaye waliachiwa kwa dhamana.
Ndio.
Unajua bei elekezi ni shilingi 2900 katika baadhi ya maeneo, lakini pia kwa bei ya rejareja iuzwe kwa shilingi 3200.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio bei elekezi ya serikali, lakini bei hii elekezi ya serikali imeonekana kuwa mfupa mgumu.